Michezo. Kwa hiyo tuko katika tamasha, kuna tamasha la vyuo vikuu, shirikisho la vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu. Pembeni yangu hapa tunaye makamo mwenyekiti wa shirikisho hilo la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, ni sahihi eh?
Yeah.
Ndugu Abdulatif Kadir Musa, habari za asubuhi.
Njema.
Lakini pia tunaye katibu mkuu wa shirikisho hilo la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, rafiki yangu huyu wa siku chache zilizopita hizi nimepata urafiki naye, Juma Omar Ali. Naam.
Naam.
Shirikisho hili tamasha litakuwa wapi?
Tamasha hili litazinduliwa rasmi katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar.
Amani
Lakini litafanyika viwanja tofauti tofauti katika mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Kusini Unguja.
Viwanja tofauti. Asante. Hiyo ndio leo tutakalo kuwa tunazungumzia. Lakini kabla hatujaenda huko, labda makamo mwenyekiti tuambie kidogo kuhusiana na hili shirikisho la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa visiwani Zanzibar, tukisha tuende kwenye tamasha. Naam, kwa ufupi tu, sauti kidogo ili wakusikie vijana watu na ili baadaye wakuulize maswala.
Okay, sawa. Okay, assalamu alaikum. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taasisi ya Vyuo Vikuu, Shirikisho la Vyuo Vikuu na Taasisi ya Elimu ya Juu Zanzibar ni taasisi ambayo imesajiliwa rasmi, imesajiliwa katika sheria namba 6 ya mwaka 1995 na vile vile ipo kisheria na inafanya kazi chini ya Wizara ya Elimu. Sambamba na hayo, tamasha hili la michezo katika shirikisho limekuwa ni endelevu, kila mwaka huwa linafanyika, na katika mwaka huu imeshirikisha vyuo takriban 16. Huwa tunafanya matamasha mbalimbali ya michezo. Kuna michezo kama mpira, pana basketball, pana michezo mingine kama kula maandazi, ni michezo ya jadi. Sambamba na hayo, taasisi la hizi shirikisho la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu inashirikisha vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa, na pia membership yake unakuwa unakuja katika shirikisho letu, unachukua fomu maalumu, unajaza, baadaye unakuwa memba katika hii taasisi.
Asante. Katibu, tuambie kuhusiana na hili pale tulidokeza tu kidogo. Umesema litazinduliwa pale, tamasha litafanyika katika viwanja vya Amani. Lini na maandalizi yakoje kwa ufupi?
Asante ndugu mtangazaji. Tamasha letu litafunguliwa rasmi siku ya Jumamosi katika viwanja vya Amani Stadium saa 8:30 mchana. Kuanzia muda huo mpaka saa 12:20 itakuwa mwisho. Lakini tamasha letu litaendelea kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 4 Juni, ndipo ambapo tamasha letu litafikia ukomo.
Tarehe 4.
Tarehe 4 Juni mwezi wa 6. Lakini tamasha letu kama alivyozungumzia makamu mwenyekiti litakuwa na michezo tofauti tofauti. Si kama tulivyozoea tu michezo ya football na michezo ya netball, lakini itakuwa na michezo ya kila aina, mpaka michezo ya jadi itakuwemo. Kwenye mfano wa michezo ya jadi, mbio za magunia, kula maandazi, michezo mingine midogo midogo midogo, na vile vile tutakuwa na michezo ya utunzi wa mashairi, tutakuwa na michezo ya hata kuandika yale mashairi yenyewe nayo pia tutayafanya mara hii.
Na karata na bao, mchezo wa karata na bao ni mambo ya jadi hayo. Vipi?
Asante ndugu mtangazaji.
Au haja
Michezo ya karata na bao tulijaribu kuifikiria, lakini tukaona vijana wale wengi Vijana wale wengi tunakuwa tunakimbia mpaka mtu akaribie kuwa na umri wa miaka 35 40 mkondo ndo anakumbuka michezo ya jadi
hakuna vipaji huko, hamujui. Ndio anakumbuka michezo hii. Na karata hizo bado. Na hivi vyuo karibu 16. Hivi vyuo vya hapa visiwani Zanzibar au kuna na vyuo pengine kutoka Dar es Salaam, kutoka pengine Mwanza, Arusha.
Hata nchi jirani Afrika na Mashariki sasa hivi.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa mazumuni ya jumuiya yetu, tamasha hili linakuwa la vyuo vya Zanzibar tu peke yake, lakini mara hii tumejaribu kuliboresha zaidi kwamba tunafanya sisi tamasha letu la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Zanzibar, lakini kuna zawadi ambayo tumejaribu kuifikiria na imekubalika kwamba mshindi wa kwanza na wa pili, na wenzetu Tanzania bara wana mshindi wa kwanza na wa pili ambalo lao linaanza Juni. Tutafanya nini ligi ya pamoja ambao vyuo vya Zanzibar na vyuo vya Jamhuri ya Tanzania vya bara.
Vya bara, Tanzania bara.
Tutafanya shirikisho la pamoja, tutapata timu moja ambayo itakwenda kucheza mashindano ya Afrika ya vyuo vikuu.
Makamo, nimesahau kidogo. Shirikisho la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, kuna jina le vinaitwaje?
Zahilfe, Zanzibar Highlanders Federation.
Za Hilfe.
Zahilfe. Zahilfe, Zanzibar Highlanders Federation.
Haya, labda utuambie kwamba pamoja na shirikisho hili kumekuwa na mashindano ambayo yanashirikisha vyuo tofauti Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Afrika Mashariki zaidi, au hivi vya pengine kutizama vya Tanzania bara na Zanzibar, mashindano haya yakoje, ukiachia hili tamasha ambalo lipo kesho kutwa?
Unajua katika haya mashindano ya wenzetu, kwa sababu lazima tuwe tuna program ya mwanzo, baadaye ndipo tunaweza tukatoka. Haya mashindano katika shirikisho letu sasa hivi yapo takriban miaka 3, na kwa kutambuliwa zaidi ndio kwanza mwaka wa pili, na huu ni mwaka wetu wa mwanzo sisi kutoka. Tumejaribu hawa washindi wa kwanza na wa pili kuwapeleka Tanzania bara, na pia tuna malengo ya kuja kucheza ligi ya Afrika hapo baadaye, yani Afrika nzima, yani umoja wa vyuo vikuu Afrika.
Afrika nzima au Afrika Mashariki?
Tuna program hiyo kwa baadaye tuje tuungane nao pengine kwa mwakani au watakaokuja, lakini tupo katika procedure hizo. Ndio maana hapo awali tumeanza na program za ndani na hivi sasa hivi tumejaribu kutoka Tanzania bara, lakini katika program zetu za baadaye tuna malengo ya kwenda kufanya program za Afrika.
Katibu, shirikisho za Halife nini?
Za Hilfe.
Za Hilfe. Za Hilfe ni tamasha hili la Unguja. Naam.
Asante ndugu mtangazaji. Tamasha hili si la Unguja.
Kwa sababu Zanzibar ni Unguja na Pemba.
Yeah, tamasha hili
Na umetaja litakuwa mjini na mkoa wa Kusini Unguja, kwa sababu ndo pengine kwenye vyuo kule kaskazini hakuna vyuo, kwa hiyo sijasikia. Lakini twende mbali zaidi, ni la Unguja tu au na Pemba?
Asante ndugu mtangazaji. Tamasha hili si la Unguja, tamasha hili ni la Zanzibar nzima. Na tulifikiria sana uwezekano wa kuvishirikisha vyuo ambavyo viko Pemba, lakini tukagundua kwamba baadhi ya vyuo ambavyo viko hapa vina matawi yake kule, na tulitaka kufanya utaratibu at least basi watoe timu kule, lakini ikawa haiwezekani. Baadhi ya vyuo vina tawi lake kule, maana yake wachezaji wana join. Tumejaribu kuulizia wana join kwamba wanafanya timu ya pamoja, lakini vile vile swala linakuja katika ugumu wa masuala ya uwezeshaji, kwa sababu timu ukiitoa sehemu moja kuja sehemu nyingine, maana gharama zinakuwa zina.
Gharama, mnakitia gharama.
Lakini tuko katika kuboresha na wenzetu na wao, kama viko vyuo ambavyo vinatoa elimu ya juu na au university.
Au hakuna chuo ambacho pengine kinatoa?
Zipo taasisi ambazo zinatoa elimu.
Sasa kwa nini msiwajengee uwezo? Pengine kuna vyuo kama viwili kule wakafanya mashindano, pengine wale washindi angalau mmoja akaja huko. Vitu kama hivyo vikoje, katibu?
Asante. Kwanza tulichokifanya mwaka huu tumejaribu kuweka mpango kazi wetu, na huu mara hii tunauendeleza mpaka Pemba. Sasa tukisha vijua, tukishaviorodhesha vyuo ambavyo viko Pemba, kwa hiyo cha kwanza tutakachokifanya ni kuviwekea mazingira mazuri ya mwakani. Kama sisi tulishindwa, lakini wenzetu watakapokuja tuhakikishe kwamba na hawa wanapata ushiriki mzuri, hata kama itakuwa timu zitacheza kule kule, Ili baadaye waje washiriki katika hatua nyingine kama mfano ligi kuu ya Zanzibar inavyofanywa.
Inavyofanywa. Makamo, tuambie kuhusiana na hapa Zanzibar kuna vyuo 16 au kuna timu 16 ambazo zitashiriki katika